Inapofika tarehe 26 ya mwezi wa 4 huwa ni maadhimisho ya Muungano, na nataka nikufahamishe kuhusiana na historia ya Muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa mnamo mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 4, ikiwa ni muungano wa mataifa mawili, mataifa haya mataifa huru kati ya taifa la Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambayo yaliingia mkataba wa muungano mnamo mwaka 1964 na kuanzisha dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba huu wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Ilikuwa ni tarehe 22 mwaka 1964 huko Zanzibar. Na mkataba huu ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 na tarehe 27 mwezi wa 4 1964 viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilisha hati za muungano. Na jina hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lilibadilishwa baadaye mnamo mwaka 1964, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 10, na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano, sheria namba 61 ya mwaka 1964. Sasa hapa ni jijini Tanga ambapo wakazi wa mji huu wanapata kuelezea vile ambavyo wanaufahamu muungano na fursa zinazopatikana katika muungano.
Jina naitwa Selemani Bakari Zumo, ni mtumishi mstaafu wa serikali. Nilikuwa serikalini kwa takriban miaka 30, lakini vile nilikuwa mtumishi wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mstaafu, nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ya Tanga, na baadaye nikawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Tanga. Kwa sasa hivi ni mstaafu katika vyeo vyote hivyo, lakini bado ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Ukiufuatilia kihistoria muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni muungano wa kidugu, wa kimwingiliano baina ya Watanganyika pamoja na Wazanzibari, kwa sababu ni muungano wa kihistoria kutokana na biashara zilizokuwa zinafanywa wakati ule kabla nchi zetu hizo hazijapata uhuru. Biashara za utumwa, idadi kubwa sana ya wananchi waliwahi kuchukuliwa wakitokea bara kupelekwa Zanzibar, na wakaenda wakakaa pale mpaka Mungu akajalia salama. Harakati za kudai uhuru na kuondokana na masuala ya ukoloni wakati ule wakitumwa kati ya Waarabu na Waafrika, na harakati zile zikapelekea kufanyika kwa mapinduzi matakatifu au mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na hatimaye uhuru wa Zanzibari ukapatikana. Lakini kwa tunavyofahamu kwamba upatikanaji wa uhuru wa Zanzibar ulichagizwa sana na jitihada za Tanganyika katika kutoa sapoti au kutoa jitihada za kuhakikisha kwamba Waafrika wenzetu wa visiwa vya Zanzibar na wao wanakuwa huru kama vile sisi Tanganyika. Kwa hiyo ikatusaidia kuwafanya Wazanzibari wakawa huru, Wazanzibari wakawa huru, na uhuru wao ukatupelekea kuanzisha muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Lakini kwa kifupi, kwa uchache kidogo niwaambie kwamba ule muungano wa Tanganyika na Zanzibar haukuwa tu mpango wa sisi na Zanzibar peke yake. Harakati kipindi kile cha Mwalimu Nyerere alikuwa amekusudia kwamba hii Afrika Mashariki yote, yani kwa maana ya Tanganyika, Kenya na Uganda na Zanzibar, ilikuwa wote tuungane sisi tutengeneze taifa moja. Na wale wenye kumbukumbu wanafahamu kwamba Hata Mwalimu Nyerere alidiriki kutaka kuchelewesha hata uhuru wetu wa Tanganyika ili kuzipa nafasi Uganda na Kenya ili ziweze nazo kupata uhuru ili kwa pamoja tuweze kufanya kuungana. Lakini kwa bahati mbaya mipango ile ya muungano ilikuwa imekusudiwa, kwa maana ile azma ya Mwalimu Nyerere alikuwa ameifikiria ikawa tofauti kwa wenzetu wa Kenya na Uganda, lakini mwisho wa siku tukawa tumeamua sisi wenyewe Tanganyika pamoja na Zanzibar tukaungana, na uunganiko wetu wa Tanganyika na Zanzibar ndio ukapelekea kuzaliwa kwa jina Tanzania. Na wale wenye kufahamu, Tanzania ilikuwa ni muunganiko wa majina mawili, kwa maana ya Tanganyika kwa maana ya TAN na Zanzibar kwa maana ya ZAN, lakini ikamalizia na ile mia kwa maana ya kuunganisha ile jina Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa ni muungano wa kihistoria wa muda mrefu ukilinganisha na miungano iliyokuwepo katika nchi mbalimbali hata za duniani ambazo nyingine zilifikia hatima mpaka ile miungano yao ikawa imekufa, lakini bado muungano wetu mpaka leo uko hai na ni muungano wa kidugu, muungano ambao hauna mushkeli wala hauna matatizo yote.
Mimi kwa majina naitwa Neema Mzirai, jina maarufu la Kimachinga Mama Mzirai. Ni mwenyekiti wa machinga wilaya ya Tanga na ni mwenyekiti wa dawati la unyanyasaji wa kijinsia katika wilaya ya Tanga. Tunafurahia muungano wetu. Muungano toka uanze mpaka sasa tumepata mafanikio makubwa sana. Na kwa historia yangu muungano ulivyoanza, mimi nilikuwa bado ni msichana mdogo sana, lakini tumeweza kwenda nao mpaka dakika hii. Tunapata mafanikio kwa sababu tunafanya biashara zetu kwa uhuru. Watu wanatoka Zanzibar wanakuja kuchukua vitu huku, na watu wanatoka huku wanakwenda kununua bidhaa Zanzibar. Na hasa Wazanzibari wanafurahia sana kwa sababu wanakuja kufungasha vitu vingi wanavyotumia vyakula nini wanapata kwenye soko letu la Mgandini ambalo ni soko linalowapatia bidhaa na vyakula vingi vinatoka hapa kwenda Zanzibar. Kwa hiyo muungano uko vizuri, tuendelee kuungana kuhusu biashara. Tunaenda Zanzibar kununua nguo, marobota ya viatu, marobota ya nguo, tunakwenda kuuza. Kwa hiyo tunaona kwamba ni namna gani tunafanya ushirikiano mzuri. Wao wanakuja kwetu kununua bidhaa na kuuza, na sisi tunaenda kwao tunanunua bidhaa na kuuza. Kwa hiyo ninachosema Watanzania tuendelee kuungana pamoja, kushirikiana pamoja na muungano huu ili tuweze kupata kipato zaidi, kwa sababu tunapata mafanikio mengi, tunapata biashara na tunapata pesa nyingi kutoka kwao, na wao wanapata pesa kutoka kwetu.